Watu ambao wamekosa siku ya leo wamekosa vitu vingi sana. Wamekosa
Okay guys, bado tunaendelea.
What?
Hii ni part nyingine tena na kwenda kupiga interview na mwanadada maridadi sana hapa. Ni mrembo huyo na ana sauti moja kali sana, lakini msiniombe namba guys.
Chuma, niko peke yangu.
So sister, mambo?
Poa, habari?
Tunakuita nani?
Naitwa Chuma.
Chuma. Chuma kama chuma.
Chuma kama
Chuma kweli? Eh bana, siku ya leo tumekuwa na event kubwa sana hapa. Nataka tupate mtazamo wako wewe, umeionaje event ya siku ya leo?
Event ya leo ilikuwa very organized. Tumepata kuona nchi mbalimbali zikishiriki michezo kama Zambia, Angola, Tanzania, Malawi. Malawi ilikuwepo?
Yeah, nilikuwepo.
Okay. Tumepata kushiriki, tumepata kushirikiana nao katika kushangilia, vile vile tumepata kuonja vyakula vya nchi tofauti tofauti na taste tofauti tofauti. Kwa hiyo hatujawa washindi wa kwanza, lakini tuna imani hatujacheza vibaya.
Yeah. Hata mimi nimeangalia game nimeona imeenda vizuri sana, na pia nimeangalia kila kitu ambacho kwa kimepangiliwa hapa. Nafikiri kila mtu atakuwa ameenjoy sana. Lakini nataka tupate maoni kutoka kwako. Unamwambiaje yule mtu ambaye amekosa tukio la siku ya leo hapa?
Kwa watu ambao wamekosa siku ya leo wamekosa vitu vingi sana. Wamekosa vibe la Tanzania na la nchi mbalimbali, wamekosa vyakula vya nchi tofauti tofauti, wamekosa ile experience ya kuangalia nchi tofauti tofauti zikicheza na kushangilia. Yeah. Kwa hiyo wamekosa vitu vingi sana. Binafsi nimefurahi na nimeenjoy sana kuangalia hizi mechi zilizochezwa hapa.
Bana wewe, umetisha sana. Nitamani tuongee muda mrefu sana, lakini kwa sababu ya limit ya time naomba nikuache. Naona uko kwenye vibe fulani hivi, inabidi uende ukashangilie. Au vipi?
Haya, asante sana.
Umetisha sana, umetisha sana.